Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mpendwa mtazamaji, nachukua fursa hii ya kuwakaribisha katika kipindi chetu mkipendacho, kipindi cha Al-Iman wal Ilm, ikiwa ndani yake tunazungumzia darsa zetu zinazohusiana na adabu za ndoa. Ndugu mpendwa mtazamaji, kwa hakika ni muda tangu tuanze kitabu chetu kama hiki mpaka kufikia leo itakuwa ni kipindi chetu cha 15. Leo Allah akitupa uhai na uzima, tutakwenda kuzungumza adabu ya 23. Katika kipindi kilichopita tulikwenda kuzungumzia masala ya kuwajibisha kuwekwa bafu au bathroom ndani ya majumba, na tukazungumzia mengi katika masala kama haya. Leo twaingia katika adabu ya 23 ambapo kwamba inasema tahrimu nashru asraru al-istimta', uharamu wa kueneza, uharamu wa kusambaza siri za vitandani. Natumai nitakaposema kitandani, kwa yule mwenye busara atakuwa ashaelewa na kusudia nini. Kwa hivyo, ndugu mpendwa mtazamaji, adabu yetu ya leo ya 23 tutazungumza masala muhimu mno, nayo ni ule uharamu wa kuyaeleza, wa kuyazungumzia, wa kuyasambaza yale ambayo kwamba yanayotendeka katika kitanda. Kwa hakika, ndugu mpendwa mtazamaji, jambo kama hili ni jambo ambalo kwamba wengi wetu wanakuwa ni wenye kulifanya. Kile kinachoendelea usiku, ikifika mchana, asubuhi, anakuwa ni mwenye kuwaelezea rafiki zake, ndugu zake na wengineo, mimi jana bana nilifanya hivi na hivi na hivi. Naye upande mwingine wa mke kiwa na mashosti zake asema mimi na mume wangu tumefanya hivi na hivi na hivi. Alhasil ni kwamba kila mmoja anakuwa ni mwenye kuyazungumza yaliyotendeka katika kitanda. Kwa hivyo ndio Sheikh Al-Albani katika hii adabu ya 23 akatuonesha kwamba jambo kama hili ni la haramu, mume mke kueneza yale ambayo kwamba yanayojiri katika kitanda. Akasema Sheikh Al-Albani rahimahullah, wayuhramu ala kulli minhuma an yanshuru al-asrar al-mutaallaq bilwaqi'. Asema Sheikh Al-Albani ya kwamba ni haramu kwa kila mmoja wao, ni haramu kwa kila mmoja wao, sawa ni mume au ni mke, awe ni mwenye kueneza, kueleza yale ambayo kwamba walioyafanya katika kitanda, Akawa ni mwenye kuelezea watu wa nje yale ambayo kwamba waliokuwa wanayafanya yeye na mume wake au yeye na mke wake katika kitanda. Akasema wa fihi hadithani, na kuna hadithi mbili ambazo kwamba zinazoonyesha uharamu wa jambo kama hili. Ndugu mpendwa mtazamaji, mpaka Sheikh Al-Albani kutuwekea hadithi hii ni dhahiri ya kuonyesha ya kwamba jambo kama hili ni jambo ambalo kwamba ni la haramu. Ndio akataja hadithi ya kwanza akasema al-awwal qawluhu sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya kwanza ni pale aliposema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuonyesha uharamu wa mume au mke kueneza yale yanayojiri, yale yanayoendelea katika kitanda. Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna min asharri nnas inda Allahi manzilatan yawma alqiyamati, hakika ya mtu ambaye kwamba ni mwovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, hakika ya mtu ambaye kwamba ni mwovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, arrajulu yufdhi ila imraatihi, ni yule mwanamume ambaye kwamba alionana na mke wake, watufdhi ilaihi, na yule mwanamke ambaye kwamba aliyelala na mume wake. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kuwajua watu ambao kwamba ni waovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni yule mwanamke ambaye kwamba au ni yule mwanamume ambaye kwamba aliyelala na mke wake na yule mwanamke ambaye kwamba aliyelala na mume wake, kisha akafanya nini? Thumma yanshuru sirraha, kisha akawa ni mwenye kueneza zile siri, akawa ni mwenye kueleza wenzake yale yaliyojiri katika kitanda. Huyu ni mtu ambaye kwamba ni mwovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Leo ni wangapi ambao kwamba wanakuwa ni wenye kuyazungumzia yale ambayo kwamba yaliyojiri baina yake na baina ya mke wake au baina yake na baina ya mume wake? Kwa hakika wengi wamefeli katika swala zima kama hili la mume au mke kuyazungumza yale ambayo kwamba yaliyotendeka katika kitanda. Basi tufahamu ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametujuza ya kwamba mtu ambaye kwamba atakayekuwa na sifa kama hii ya kueleza, ya kueneza yale ambayo kwamba yaliyojiri baina yake na baina ya yule mwenzake, ni kwamba ni mtu ambaye kwamba ni mwovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imam An-Nawawi rahimahullah atuambia ya kwamba kulingana na hii hadithi ambayo kwamba tuliyoisoma ya kwamba mtu muovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama ni yule mume au mke anayetoa siri za kitandani. Basi Imamu Nawawi rahimahullah asema kulingana na hadithi kama hii ni haramu kueneza, mwanamume kueneza yale ambayo kwamba yanayojiri baina yake na baina ya mke wake, min umur al-istimta, katika mambo ambayo kwamba yanayotendeka katika kile kitanda. Akaendelea kusema Imamu An-Nawawi rahimahullah, wama yajri min almar'a, na yale ambayo kwamba yanayotendeka kwa mwanamke, min qawlin, Kutokamana na maneno au fi'lin wa nahwi dhalik, au na vitendo na mfano wa hayo. Hapa Imam An-Nawawi rahimahullah atilia hii hadithi mkazo ya kuonyesha ya kwamba, au atilia mkazo wa uharamu wa jambo kama hili la kueneza yanayotendeka katika kitanda. Akasema ya kwamba hii hadithi inatuonyesha wazi ya kwamba ni haramu kwa mwanamume kueleza yale ambayo kwamba yaliyoendelea baina yake na baina ya mke wake katika masala au katika mambo yanayotendeka kitandani, na vile vile yale ambayo kwamba yanayoendelea katika mke wake, sawa ni katika mazungumzo. Mathalan, wako kitandani, wanakuwa ni wenye kuzungumza mambo ambayo kwamba yanayohusiana na kitanda. Yule mume au mke siku ya pili baada ya kutoka akawa ni mwenye kuambia rafiki zake, mimi mume wangu jana ameniambia kadha kadha, mimi mke wangu ameniambia kuhusu kadha kadha, au fi'lin au kitendo, ukawa ni mwenye kuyazungumzia yale yaliyotendeka. Mimi bwana mke wangu usiku nilifanya hivi na hivi na hivi. Naye upande mwingine mke, mimi mume wangu bana, nkilala naye hivi na vile na vile. Yote haya ni haramu, ndugu yangu mtazamaji. Yale ambayo kwamba yanayojiri baina yako na baina ya mume wako, ile ni siri yenu pale kitandani, lakini utakapoyatoa kwa watu wengine, basi fahamu ya kwamba jambo kama hili ni jambo la haram na unasifika na sifa ya mtu muovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoizungumzia hii hadithi iliyopita. Tayib, ndugu mpendwa mtazamaji, tunataka tufahamu ya kwamba pamoja na kwamba tumesema au hii hadithi imetueleza ya kwamba ni haramu kwa mume au mke kuyazungumzia mambo ambayo kwamba yanayotendeka katika kitanda, lakini tunatakiwa tufahamu ya kwamba kuna baadhi ya vitu kama wewe mume au wewe mke unaweza kuyazungumzia kwa dharura. Kuna baadhi ya vitu ambavyo kwamba waweza kuyazungumzia kwa sababu ya dharura, kwani jambo kama hili liliwahi kumtokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama anavyosimulia Aisha radhiyallahu anha, ambao kwamba ni mmoja katika wakeze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atusimulia kwa kusema, inna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtu hapa makusudi yake ni kwamba ni sahaba alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamuuliza. Alimuuliza nini? Ani rajuli yujamiu ahlahu thumma yuksilu. Huyu bwana alimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na mtu ambaye kwamba yafanya nini? Yaonana na mke wake. Yaonana na nani? Yaonana na mke wake. Thumma yuksilu, baada ya kwamba anakuwa ni mwenye kuonana na mke wake, bimaana hapa wanaonana kindoa. Thumma yuksilu, kisha hawi ni mwenye kutokwa na manii, bimaana wamefanya tendo la ndoa. Wamefanya nini? Wamefanya tendo la ndoa, kisha hawawi ni mwenye, hawi yule mwanamume ni mwenye kumwaga. Akamuuliza, hal alaihim alghuslu, je, hawa watu wanatakiwa waoge? Huyu bwana Alimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mwanamume ambaye kwamba anayeonana na mke wake, bimaana mume akamwingilia mke wake pasi na kufanya nini? Pasi na kumwaga. Akamuuliza, je, hawa watakiwa wawe ni wenye kuoga? Wa Aisha jalisan, wa Aishatu jalisatu, na Aisha yuko pale amekaa. Hili swali laulizwa hali ya kuwa na Aisha yuko pale amekaa, yualisikia hili swali. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, inni, hakika yangu mimi, la af'alu dhalik, mimi huwa nalifanya. Ndugu mpendwa mtazamaji, sababu ya kuzungumzia maneno kama haya, tunataka tuonyeshe ya kwamba kuna baadhi ya mambo wewe kama mume au wewe kama mke waweza kuyazungumzia pakitokea dharura. Kwa hivyo katika haya maneno ya Nana Aisha radhiallahu anha anayotusimulia, yataka kutuonesha ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuyazungumzia yanayojiri katika kitanda, lakini kwa sababu tu ya dharura. Ni huyu bwana alikuja akamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hili swali, ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu kwa kumwambia, inni, hakika yangu mimi, la af'alu dhalika, mimi pia wanalifanya hivyo. Lipi? La kuonana na mke wake kisha hawi ni mwenye kumwaga. Akasema ana wa hadhihi, mimi na huyu, akikusudia mke wake Aisha radhiyallahu anha, ya kwamba yeye jambo kama hili yuwalifanya pamoja na mke wake Aisha radhiyallahu anha. Thumma naghtasil, kisha tunakuwa ni wenye kuoga. Ndugu mpendwa mtazamaji, hapa tutapata mafunzo ya kwamba kukitokea dharura, dharura ya kimsingi ya kufanya jambo au dharura ya kuonyesha ya kwamba waweza kuyazungumzia yale ambayo kwamba yaliyotendeka katika kitanda. Mathalan, tuseme kama wewe ambaye wewe ni shekhe au ni mwalimu au ni mtu ambaye kwamba ni mjuzi, akaja bwana akakuuliza kitu kuhusiana na ndoa, bana mimi kwa nauliza hivi na hivi na hivi, basi pale waweza kumjibu na ukamtolea mfano, mimi pia nalifanya hilo na mke wangu. Hapo hakuna neno, umetoa kwa sababu ya kuuliza swali kama lile, kumepatikana dharura ndio ikatokelea mpaka ya kwamba ukawa ni mwenye kuzungumza. Kwa hivyo ndugu mpendwa mtazamaji, ikiwa kutatokea jambo la dharura mpaka likakupelekea wewe useme yale ambayo kwamba yaliyojiri baina yako na mke wako, hii haina neno, kwa sababu kama tulivyoona hapa ya kwamba yamejiri au imetokea kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asema tena Imam An-Nawawi rahimahullah katika kuizungumzia hadithi kama hii, asema fihi jawaz dhalika mithlu hadha. Imam An-Nawawi rahimahullah aitilia nguvu hadithi kama hii kwa kusema kwamba jambo kama hili linajuzu kulitaja mfano kama wa huu, ikiwa kutatokea dharura ya kuyazungumzia yale yaliyotendeka, basi inajuzu bihadrati azauja, kwa hata kama pia mke atakuwa yuko pale na wewe waweza kumjibu, sema ah, jamaa wewe huna aibu bana, wayazungumza haya na mke wako yuko hapa. La, ikiwa ni dharura, ikiwa ni jambo ambalo kwamba halina budi, tabaan waweza kuyazungumzia hata kama pia mke wako yuko pale, sio jambo la aibu.
Sije mmoja akaruka, wewe bana uone haya wazungumza, mke wako yuko hapa, haya mambo yenu ya vitandani. La, la, la. Ikiwa hakuna budi ya kuyazungumza, basi ni lazima yazungumzwe, hata kama pia yule mke wako atakuwa yuko pale, yazungumze, kwa sababu yamejiri, yalitokea kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndio akasema Imam An-Nawawi rahimahullah, jambo kama hili, mfano huu, yajuzu kuyazungumza hata kama pia mwanamke wako au mke wako atakuwa yuko pale, idha tarattabat alayhi maslaha, itakapopatikana ndani yake maslaha, walam yahsulu bihi adha, na ikiwa haitopatikana maudhi ndani yake. Ikiwa umeulizwa jambo, kabla kujibu mwanzo angalia, je, jambo kama hili nikijibu mbele ya mke wangu litaleta maslaha? Na je, litakuwa haliwi ni lenye kumuudhi? Ikiwa linakuwa ni lenye maslaha na ikiwa halitokuwa ni lenye kumuudhi mke wako, basi waweza ukafanya nini? Ukawa ni mwenye kumjibu swali kama lile ulioulizwa. Tayib, ndugu mpendwa mtazamaji, hii ni hadithi ya kwanza ambayo kwamba tuliizungumzia ya kuonyesha ya kwamba kuna uharamu wa mume au mke kuyazungumzia yale ambayo kwamba yanayojiri katika kitanda. Tukiingia katika hadithi ya pili, kama alivyosema hapo nyuma Sheikh Al-Albani ya kwamba kuna hadithi mbili ya kuonyesha uharamu wa kuyaeleza yale yanayojiri katika kitanda. Ama hadithi ya pili ni hadithi iliyosimuliwa na Asma binti Yazid annaha kanat inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba Asma binti Yazid alikuwa yuko na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, warijal wanisa qu'ud, hali ya kuwa wanawake na wanaume wamekuwa ni wenye kusimama. Bimaana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa sehemu ambayo kwamba watu walikuwa ni wengi. Ukiangalia upande wa wanaume, wanaume wamejazana pale, upande wa wanawake pia nao wamekuwa ni wenye kujazana, na wote wako katika hali ya kusimama, wanakuwa ni wenye kuzungumza mazungumzo yao. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, la'alla rajulan yaqulu ma yaf'al bi ahlihi, la'alla rajulan yaqulu ma yaf'ala bi ahlihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, baada ya kuona kitendo kama kile kinachoendelea, kuwaona wanaume na wanawake yani wamekaa group group wanazungumza, Mtume akasema huenda ikawa kuna mtu anakuwa ni mwenye kuyazungumza yale ambayo kwamba aliyoyafanya pamoja na mke wake. Kisha akasema walaalla imra'atun tukhbiru bima fa'alat ma'a zawjiha, na huenda ikawa kuna mwanamke ambaye kwamba yayazungumza yale ambayo kwamba yaliyojiri pamoja na mume wake. Yani hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kana kwamba yuwauliza swali. Baada ya kuona mikao kama yale, akauliza huenda kati nyinyi kuna mtu mwanamume ambaye kwamba yayazungumza yale ambayo kwamba yanayojiri baina yake na mke wake, na huenda ikawa kuna mwanamke anakuwa ni mwenye kuyazungumza yale ambayo kwamba yanayojiri baina yake na baina ya mume wake. Ni swali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwauliza, akasema Asma, fa aramma alqaum. Basi baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuuliza swali kama hili, watu wote wakanyamaza kimya, hakuna aliyejibu, kila mtu akanyamaza. Fakultu, Asma binti Yazid akasema, Ay wallahi ya Rasulullah, innahunna la yaf'alna. Asma binti Yazid akasema, naapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ewe mtume wa Allah, hakika ya hao wanawake wanafanya jambo kama hili. Wanawake wanafanya jambo kama hili. Mwanamke anayezungumza yale ambayo kwamba yaliyojiri baina yake na baina ya mume wake. Wa innahum, na wao hawa wanaume, la yafalun, wanayafanya pia hayo. Wakishakaa pamoja wanakuwa ni wenye kuyazungumza yale ambayo kwamba yanayojiri baina yake na baina ya mume, na mwanamke akikaa na wenzake. Na hii ndiyo hali ya ubinadamu. Watu wakishakuwa wako sehemu moja, wapiga stori zao, wazungumza mazungumzo yao, inafika wakati mmoja anakuwa ni mwenye kuzungumza yale ambayo kwamba aliyoyafanya pamoja na mke wake, au mwanamke akawa ni mwenye kuyazungumza yale ambayo kwamba aliyofanyiwa na mume wake. Basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kujibiwa na Asma binti Yazid akasema, fala taf'alu, fala taf'alu, musiyafanye hayo, musifanye jambo kama hili. Lipi hilo? La kuzungumza mambo ambayo kwamba yanayohusiana na vitu, mambo ambayo kwamba yanayoendelea kitandani. Mtume akasema fala taf'alu, basi musiyafanye. Subhanallah, ni jambo ambalo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelikataza. Iweje kutokea baadhi ya watu wawe ni wenye kuyafanya, wanakuwa ni wenye kwenda kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayib, hakuishia hapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuambia tu msiyafanye, la, kuna maneno mbele aliyaendelea kuyazungumza akasema, fa innama dhalika, kwani hicho kitendo mithlu shaitan lakiya shaitana fi tariq. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatoa mfano wa yule mwanamume ambaye kwamba anayeyazungumza mambo ambayo kwamba yaliyojiri baina yake na baina ya mume wake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayatolea mfano asema, fa innama dhalika mithlu shaitana lakiya shaitana fi tariq, mfano kama huu ni mfano wa sheitani sheitani wa kiume anapoonana na sheitani wa kike njiani. Huu ni mfano ambao kwamba anautoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mwanamume anayezungumza yale ambayo kwamba yanayojiri baina yake na baina ya mke wake, Mtume asema huyu ni kama mfano wa sheitani anapoonana na sheitani wa kike njiani. Faghashiyaha wannas yandhurun. Subhanallah, wewe ambaye kwamba unayapenda kuyazungumzia, sawa ni mume au ni mke, unapenda kuyazungumzia mambo yanayohusiana na kitanda, Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, mtu kama huyu ni mfano wa sheitani anaonana na sheitani mwenzake wa kike, kisha wanakuwa ni wenye kufanya tendo la jimai, wanakuwa ni wenye kufanya tendo la ndoa barabarani, wannas yandhurun, na watu wanakuwa ni wenye kutizama kile kitendo. Subhanallah, angalia hatari, ndugu mpenzi mtazamaji, iliyoko ya yule mwenye kuyazungumzia mambo ya kitandani. Mtume apiga mfano asema kwamba ni kama sheitani amekutana na sheitani wa kike njiani, kisha wanakuwa ni wenye kufanya kile kitendo cha ndoa barabarani, hadharani, watu wanakuwa ni wenye kuangalia kama wanavyofanya wanyama. Mnyama yeye akishamuona Mwanamke barabarani, twende kazi, potelea mbali, muone msione, potelea mbali. Mara paka ushaona amemwona mpaka wa kike, haya twende. Jibwa, haya twende. Sasa hapa ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatupa mfano wa yule ambaye kwamba anayeyazungumza mambo ya kitandani, anawaelezea watu, asema ni kama yule sheitani alimuona sheitani wa kike, wakawa ni wenye kufanya tendo la ndoa barabarani, njiani, na watu wanakuwa ni wenye kuangalia. Ndugu mpendwa mtazamaji, hii ndiyo adabu ya 23 ya kuharamisha jambo ambalo kwamba ni la haram, la kueneza mambo yanayohusiana na kitandani. Ndugu mpendwa mtazamaji, naona mpaka hapa tutakomea kwa hii adabu ya 23. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akitupa uhai na uzima, tukija katika kipindi kitakachokuja tutakwenda kuzungumza adabu zinazofuata. Kwa hivyo, ndugu wapendwa watazamaji, jambo kama hili la kuyazungumzia yanayotendeka katika kitanda, yawe ni baina ya mume na mke, tusiwe ni wenye kuyatoa nje, isipokuwa ikiwa patatokea dharura yoyote, mathalan katika kumwalimisha mtu, mathalan ikiwa mtu alikuja akakuuliza swali, basi ikawa huna budi waweza kuyazungumza, ikiwa yatakuwa ni yenye kuleta maslahi na ikiwa yatakuwa hayaleti maudhi baina yako na baina ya mkeo. Ikiwa ni jambo la dharura, taban waweza kuyazungumza, lakini ikiwa hakuna dharura yoyote ya kuzungumza, basi ni bora na ni aula lau mutakuwa ni wenye kuyanyamazia, yakawa ni yenu pale pale kitandani, na wasijue watu wa nje mambo ambayo kwamba yanayokuwa ni yenye kuendelea. Mpaka hapa tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba wanakuwa ni wenye kusikia na kufuata. Na pia tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wanandoa ambao kwamba katika ndoa yao kuna husuma, basi tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awasuluhishe, wawe ni wenye kuingia au wawe ni wenye kupatana, ule husuma uwe ni wenye kuondoka. Na wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala bado hajawaruzukia watoto, wanakaa miaka na mikaka, bado Allah subhanahu wa ta'ala hajawapa watoto, basi tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kuwaruzuku watoto. Na wale ambao kwamba hawana uwezo, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape uwezo wa kuingia katika jahazi kama hili la ndoa, kwani kuingia katika jahazi kama hili, kama anavyosema ya kwamba ni nusu ya dini. Tukutane kipindi kijacho. Wabillahi at-tawfiq.